Tupo ndani ya muda kabisa na nikwambie hivi karibuni Voice Kitaa TV itakuwa kikurudishia kifurushi chako ama salio lako ambalo utakuwa unalitumia kupitia hapo Voice Kitaa TV na zawadi nyingine mbalimbali ambazo tutakuwa tukizitoa. Cha msingi kaa karibu na sisi na endelea kuweza kutufuatilia, utakuwa ukirudishiwa bando yako kwa maana ya kuweza kujishindia zawadi tofauti tofauti ambazo tutakuwa tukiziweka kwa wafuatiliaji wetu wa karibu ama wale ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV kila wakati. Kocha wa zamani wa kikosi cha Young Africans Zahera, ambaye kulikuwepo na uvumi kwamba huenda ameandikiwa barua ama aliandikiwa barua na mabosi wa Young Africans kwa ajili ya kuweza kurejea kwenye kikosi hicho ama kwa ajili ya kuweza kukinoa kikosi hicho, amekanusha vikali kuhusiana na taarifa hizo ambazo zilikuwa zikienea ama taarifa hizo ambazo zimesambaa kwa kasi sana hapa nyumbani nchini Tanzania. Zahera ambaye alivunjiwa mkataba na mabosi wa Young Africans kwa kile ambacho kiliwahi kuelezwa kwamba ameshindwa kuweza kuipa matokeo mazuri timu hiyo na kuamua kuweza kuachana naye mapema mwaka jana, anazungumzia mwezi wa Novemba. Zahera moja kwa moja kupitia Voice Kitaa TV anathibitisha kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zikizungumziwa kuhusiana na yeye kuweza kurejea tena kwenye kikosi cha Young Africans siku za hivi karibuni. Zahera, unasemaje kuhusiana na hili ama kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa?
Bo, nadhani kama mnajua mambo gisi inapitikana Tanzania. Kuna watu wengi wanaandika vitu ya ovyo, vitu ya uongo. Taarifa hii ina watu wengi wananipigia simu, mie sina habari, sina taarifa hayo. Ni uongo, ni uongo mtupu, hakuna chochote kiwana, hakuna kiongozi wowote wa Yanga mwenye alinipigia simu kwa kusema kama mimi nirudie Yanga. Sina kiongozi wowote mwenye alinipigia simu, ile ni vitu ya uongo. Niko hapa Dar es Salaam, nalipashwa kusafiri kwenda Ulaya ku national team, walinipigia kwa kwenda kuangalia wachezaji wetu wenyewe watacheza mechi ya tarehe 27 na 31 kuna Uganda, Angola. Nalipashwa kusafiri ila nalichelewesha safari hayo kufuatana na maelewano tulipashwa kuwa na viongozi kufuatana na ile hakika yangu, donc pesa yangu, na ndio maana ningali hapa. Me napenda kukujibia kwa kufuatana na swali yenu. Mie sina taarifa yoyote, sina habari yoyote, na wale wanaandika ile mambo kwa mitandao ni vitu ya uongo. Na kufuatana na mpia na mambo namna gani ina mambo inapitikana Yanga bo ile mie sijue ile hamwezi kuniuliza mie, muulize wa viongozi wa Yanga na watu wenye kuendesha Yanga wakati huyu. Ile sio swali ya kuniuliza mie mambo ya mpira ya Yanga. Kwanza hata mamechi mingi sikuwahi kuangalia sababu nalikuwa busy sana, nalikuwa na kazi nyingine, sikupata wakati wa kuangalia mamechi yenyewe, donc siwezi kusema kitu yenyewe sikuona, kitu yenyewe sikufuatilia. Bon, matokeo tunasikiliza me ila mechi sikufuatilia, donc siwezi kusema chochote. Bon, mpango wa kurudi Tanzania nina mpango kweli, ila sio mpango wa kufundisha timu. Nina mipango ingine, mais sio mpango wa kufundisha timu. Nina mipango mingi. Nina kiwanja yangu ya Dodoma. Nina ile program ya kutafuta namna ya kufanya academy na ndio mambo inanikalisha mingi hapa Tanzania, na ya kufuatana na pesa yangu. Mnajua kama nalikuwa kuomba pesa yangu mpaka leo siyapata pesa hiyo hayo. Nayo ile ni nani ni kitu inafanya ke ningali kipindi mrefu hapa.
Kwa uzuri kabisa Papa Mwinyi Zahera, kocha wa zamani wa Young Africans ambaye umemsikia akiweza kuzungumzia ama akithibitisha kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zimeenea ama taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwa kasi kuhusiana na yeye kuweza kurejea tena mitaa ya Twiga na Jangwani kwa maana ya kuendelea kuweza kukinoa kikosi hicho. Ameweza kutoa maelezo zaidi ama ameweza kueleza zaidi sababu na kile pia ambacho kimepelekea pengine kuweza kuzungumziwa kuhusiana na hilo, lakini pia yuko hapa nchini Tanzania na anaendelea na harakati zake ama anaendelea na mambo yake mengine ambayo anayafanya ikiwemo ya kuweza kutengeneza academy kwa maana ya shule ya mpira ambayo ameamua kuianzisha ama ataianzisha kama taratibu zitakwenda vizuri ama mambo yake yatakwenda vizuri. Pengine pia kuna baadhi ya wachezaji ambao watatokea huko na watakuja kuwaona baadaye, watakuja kuwa nyota wakubwa ambao watapata nafasi ya kuweza kucheza kwenye vilabu tofauti tofauti vya hapa ndani, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans kwa sasa haina mpango wowote wa kuweza kumwajiri kocha mwingine kwa sababu kocha ambaye wanaye hana muda mrefu zaidi kwenye kikosi hicho cha Jangwani, hivyo bado anaendelea kuweza kukitumikia kikosi hicho. Na kuhusiana na taarifa za kocha kuondoka, hilo si jambo ambalo linawezekana kwa sasa hivi. Luc Eymael, kocha ambaye alijiunga na Young Africans mwishoni mwa mwaka jana, azungumzia 2019 kuelekea 2020 hapo ambako tulikuwa tunakaribia, na kwenye mchezo wa kwanza ambao alishuhudia kwenye Mapinduzi Cup ambayo ilikuwa ikifanyika pale visiwani Zanzibar, naweza kusema hivyo ndo mchezo ambao alianza kuweza kutazama. Kwa hiyo ni mwanzoni mwa mwaka huu, lakini mchakato uliweza kufanyika kwa mwaka jana 2019 baada ya kuweza kuachana na kocha Mwinyi Zahera aliyekuwa akikinoa kikosi hicho. Luc Eymael ambaye alisaini mkataba wa miezi 18, yani mwaka mmoja na miezi 6 kwenye mkataba huu ambao ataitumikia Young Africans, huku mwenyewe akiahidi kuweza kuleta mabadiliko, lakini wasitarajie kuweza kuona mabadiliko ndani ya muda mfupi. Lakini alichokiahidi ni kwamba atapambana ama atajitahidi kadri ya uwezo wake kuweza kuhakikisha kwamba kuna timu ambayo anaitengeneza ama kuna kitu ambacho anakitengeneza kwenye kikosi hicho cha Jangwani, huku uongozi wa Young Africans ambao pia uliwahi kueleza wazi na kusema kwamba waliamua kuweza kumpa mkataba huo, na hii ni kulingana na namna ambavyo wenyewe waliona kwamba pengine waweze kuona mwenendo utakavyokwenda, sije wakajikuta wametoa mkataba wa muda mrefu zaidi halafu wakaja wakapata hasara kwao, kama itatokea pengine wanataka kuweza kuvunja mkataba. Lakini kwa mkataba huo wa miezi 18, maana yake ni kwamba mwaka mmoja na miezi 6 sio muda mrefu zaidi, wanaweza wakamvumilia kama ikitokea mambo yamekwenda ndivyo sivyo, na baada ya hapo basi mkataba wake utakapomalizika atakuwa uhuru kuweza kuondoka, na wao Young Africans ndio ambao watakuwa sasa wamefaidika kwa maana ya kuweza kufanya maamuzi sasa ya kuweza kumleta kocha mwingine ambaye wataona kwamba atakuwa ni msaada ama anaweza akaja kuleta mabadiliko kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Lakini kwa sasa bado Luc Eymael yuko kikosini Young Africans akiendelea kuweza kukinoa kikosi hicho akishirikiana vizuri na wenzake akiwemo Charles Boniface Mkwasa, master kocha msaidizi, lakini pia Rido Reden ambaye yuko pale pia akiwa ni kocha wa viungo kuweza kuhakikisha kwamba kikosi hicho kinaendelea kuweza kufanya vyema ama kinafanya vizuri kwenye michuano mbalimbali ikiwemo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Young Africans inakabiliwa na michezo sita hivi karibuni mpaka mwezi wa tatu, nazungumzia mwezi ujao, lakini wanaanza na mchezo siku ya Jumapili dhidi ya Coastal Union, mchezo unaopigwa katika uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, na baada ya hapo watarejea jijini Dar es Salaam hapa kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo wa kombe la Azam Federation Cup, na izungumzia FA kama ambavyo tunaifahamu, watakavyowakaribisha Gwambina Football Club kwenye mchezo huo, na Young Africans ambayo itakuwa na kumbukumbu ya kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye mchezo wao uliopita, nazungumzia wa Tanzania Prisons kwenye kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Gwambina Football Club watakaribia hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kucheza na mabingwa wa kihistoria na wazungumzia Young Africans, na baada ya hapo wataendelea kucheza michezo mingine ikiwemo michezo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, lakini ikiwemo pambano la watani wa jadi lile ambalo litapigwa siku ya tarehe 8 juma la kwanza kabisa la mwezi wa tatu, yani mwezi ujao, Simba pamoja na Young Africans, huku Young Africans wakati huu akiwa mwenyeji kwenye mchezo huo, na mchezo uliopita walitoshana nguvu kwa kuweza kufungana mabao 2-2, mchezo ambao umekuwa ukivuta hisia za wengi, ama mchezo ambao umekuwa na ladha ya tofauti siku zote, yani haujawahi kukosa ladha mchezo huu kwa sababu ya namna ambavyo vilabu hivi vimekuwa na utani, lakini kwa namna ambavyo vilabu hivi vya Young Africans pamoja na Simba Sports Club vimekuwa na ushindani wa hali ya juu kwa miaka yote. Kwa hiyo ni miongoni mwa pambano ama dabi ambayo imekuwa ikitazamwa kwa ukubwa sana. Ni dabi ambayo inafuatiliwa na wapenda mpira na hata wasiopenda soka Wamekuwa wakifuatilia mchezo huu wakiwa wanakutana hawa watani wa jadi. Kwa hiyo ni juma hilo la kwanza kabisa la mwezi wa tatu na zungumzia mwezi ujao, na ratiba inaonekana kuwa ngumu zaidi kwa upande wa Young Africans kwa sababu wanakabiliwa na michezo hiyo migumu, na huku michezo ikiendelea kuyeya ama ligi kuu ikiendelea kukimbia zaidi na kuelekea kwenye michezo sasa. Nafikiri Young Africans watakapocheza dhidi ya Coastal Union watakuwa wamebakiza sasa michezo 15, maana yake ni kwamba watakuwa wameshakwisha kucheza michezo 23 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Mambo ndo yalivyo hivyo, bado tuko ndani ya muda zaidi, una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni yako kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV, lakini pia asante kwa kuichagua na kuendelea kuiamini Voice Kitaa TV, kuifuatilia kila siku na kila wakati. Hivi karibuni Voice Kitaa TV itakuwa ikitoa zawadi kwa wafuatiliaji wake, hasa wale ambao wanatufuatilia kwa ukaribu zaidi, zawadi tofauti tofauti ikiwemo vocha na zawadi nyingine ambazo tutakuwa tukizitoa. Tunathamini sana wewe mfuatiliaji wetu ambaye umekuwa nasi kila wakati mwema.